Yoyote utakayopenda wewe, lakini wewe jua unazidi kujichafua kwa kujaribu kumchafua Magufuli. Unazidi kuwa kiumbe ambaye unashuka thamani kwenye mioyo ya watu. Mimi nakwambia hii dunia ni bora uwe umenyoka, nyeupe we nyeupe, nyeusi we nyeusi. Uwe tayari kama akina Makonda wako tayari hata kukaa kwenye cheo siku moja, lakini sio tabia ya kuishi mtu fulani kusifia hata mabaya anayofanya. Huwezi kuwa na thamani. Nikwambie, wanadamu wana asili ya uungu ndani yao, wanampenda mtu anaishi maisha ya uhalisia, sio mnafiki leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi.
Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umeendelea kuboresha mambo makubwa na mabilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya kujenga madarasa na miundombinu kadhaa ama mikumbi za mihadhara. Na yule mkandarasi anayejenga analipwa bilioni 2 na milioni 800 na yule mshauri analipwa kama milioni 400. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umetupatia vitambulisho vya wajasiriamali. Kitu awamu ya kwanza utupatia vitambulisho 25,000. Wananchi 25,000 walikwisha vichukua vitambulisho hivyo. Hongereni sana wananchi. Nani kama Magufuli? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umetupatia vitambulisho vya wajasiriamali. Kitu awamu ya kwanza utupatia vitambulisho 25,000. Wananchi 25,000 walikwisha vichukua vitambulisho hivyo. Hongereni sana wananchi. Lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama ni mtu mmoja msamaria sana. Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli? Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli? Lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama ni mtu mmoja msamaria sana. Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli? Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli?
RC Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni thubutu kukwambia kwamba huenda unaweza ukalaaniwa kwa sababu ya jaribio la kumchafua mtu ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili ya Watanzania. Na thubutu kukwambia huenda unaweza ukalaaniwa kwa kujaribu kumtaja Magufuli kama ni mtu aliyekuwa mbaya ndani ya nchi hii, au aliyekuwa mbaya kwa wafanyabiashara, au aliyekuwa ni mtesaji fulani. Na thubutu kukwambia, kwa sababu kama yako maandiko yanasema usimnyoshee kidole masihi wa Bwana, basi naamini pia mtu anayekuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kuwatetea, kuwapigania hao watu, naamini anaweza akawa aidha anakaribia kwenye hadhi za hao wanaoitwa masihi wa Bwana, au ndio maana ya masihi wa Bwana mwenyewe, kwa sababu wapakwa mafuta wa Bwana kazi yao ilikuwa ni kuokoa. Kazi ya wapakwa mafuta wa Bwana ilikuwa ni kuokoa. Kazi ya wapaka mafuta wa Bwana ilikuwa ni kutawala kwa utu, kwa usawa, kwa kuangalia kwamba watu wanaokuwa wanaongozwa au wanatawaliwa chini yangu wasiumie. Sasa mimi nafahamu kwamba kwa namna mbalimbali tunakuwa tunajaribu kuonyesha Magufuli alionekana au alikuwa ni mtu mbaya, na ni kweli kwamba kwa mazingira fulani katika uongozi wake kweli watu walikuwa wanafanya wema kwa uoga, walikuwa wanatimiza wema kwa uoga, na huenda asilimia kubwa ya ninyi mliokuwa chini yake mlikuwa wanafiki, sababu ndo unakuta kama vile wewe ulivyokuwa pale Mbeya unasema kwamba bwana rais ameleta sijui vitambulisho vya mjasiriamali, ulikuwa unasifia vitu mbalimbali, lakini huenda Huenda pia ulikuwa unasifia kinafiki, kwa sababu wengi wa watu alivyokuwa Magufuli hai walikuwa wanamsifia na kusema mema na mazuri yake, lakini baada ya kuondoka wote wakageuka. Wengine wakaanza kusema wabaya ndo wanaokufa, wengine wakaanza kusema alifilisi nchi, wengine wakaanza kusema nchi ilikuwa haina pesa ndo maana sasa ikalazimika hata baada ya yeye kuwa ameondoka basi nchi ianze kukopa na vitu vingine vingi kama hivyo. Ijapokuwa vitu kama vya kukopa matumizi yake yanaonekana wazi tu. Safari kama za rais kwenda nje na kusafiri mara Dubai mara wapi, lazima zitumike hela nyingi. Hizi hela zitatoka wapi? Ndio hela ambazo sasa nchi inakopa. Tunaambia tu kwamba bwana, kuna mradi unaendelea, lakini mradi ambao siku zinakuwa zinazidi kwenda, hakuna mradi wote ambao tunakuwa tunauona. Kwa maana tuliambia bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la 24 hii hapa. Magufuli ameondoka toka 21. 21 ile tulikuwa naambiwa kwamba mwezi wa 11 bwawa lilitakiwa lifunguliwe, lakini mwezi wa 11 hiyo haikufunguliwa, zikapigwa kalenda. Haya, 24 hii hapa. Lakini mimi ninao uhakika kwamba 24 hii itaisha hilo bwawa halijafunguliwa, kwa sababu ya uwepo wa watu mbalimbali ambao ninaamini wananufaika kwa namna moja au nyingine kwa hichi ambacho sasa tunanunua umeme kwa gharama ya juu sana. Hasa nachokuambia wewe Alasiri Chalamila, nachokuambia na thubutu kukwambia, huenda unaweza ukalaaniwa. Kuna watu ukiwagusa kujaribu kuwachafua utachafuka wewe. Yaani ukijaribu kumchafua Magufuli utachafuka wewe, nakwambia utachafuka wewe. Dhahabu hata uingize kwenye matope haichafuki, utachafuka wewe. Magufuli amekufa, lakini mpaka leo wewe jua Magufuli yuko hai. Magufuli yuko hai kwenye mioyo ya watu ambao alikuwa akiwatetea. Magufuli yuko hai kwenye mioyo ya watu wenye uwezo wa chini ambao kwa sehemu kubwa alikuwa analalamikia kwamba mimi nimesacrifice maisha yangu, nimejitoa maisha yangu, mimi nimejitoa sadaka. Leo hii angalia, Magufuli ana mke wake, Magufuli ana watoto, and then unatokea mtu kiongozi. Wale watu wana uchungu na kama ni mke wake ana uchungu na mume wake, kama ni watoto wake wana uchungu na baba wao. Haya, anyway, tufanye Mungu alimtoa sasa. Hata kama Mungu alimtoa, lakini mema yake let's appreciate, tukubali mema yake. Yani tukubaliane na mema kwanza aliyofanya kabla hatujaenda kuchambua vitu vingine vingi. Tukubali mema aliyofanya, tukubali kwamba bwana, kwa kweli wewe Mheshimiwa Rais alifanya mazuri. Yaani sio lazima uwe mwema kwa njia ya kujaribu kutengeneza tu visa fulani kwamba unajua enzi za Magufuli watu walitembelea meno. Sifa mbaya sana. Na kuhakikishia Chalamila, utachafuka wewe. Utachafuka wewe. Tangu enzi za bandari tulikwambia kwamba maisha ya unafiki, maisha ya unafiki utakuja utokee kubaya sana. Watu walikuwa wanakufananisha, unajua Chalamila ni kama Magufuli, the coming president. Hayo unayofanya ndio unazidi kuwa kiumbe wa hovyo zaidi katika jamii. Tunakwambia ukweli, japo unaweza ukachukulia hatua ya aina yoyote, lakini huo ndio ukweli kwamba kauli unazoziongea kumwongelea kiongozi mzalendo kama Magufuli, mtu aliyekuwa tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya Watanzania, hasa wenye maisha dhaifu, wenye maisha duni. Wewe leo hii okay, kweli hata kama ndio hivyo, wafanyabiashara pale Kariakoo wanasema machinga hatuwezi kuondoa, lakini wala wafanyabiashara hoja yao ambao wanalalamikia kubwa wala sio machinga. Wewe unasema tu ni machinga, lakini wana hoja zao wale. Wana hoja za vati, vati zile zinatolewa bandarini na airport na mipakani, lakini vati zisitozwe kwenye maduka. Wana hoja za ushuru namna kadha wa kadha, wana hoja za faini ya kutokutoa risiti, wana hoja kama hizo. Hawana hoja ya machinga pale katika hoja zao zile. Hoja ziko kama sijui ngapi katika hoja zile 7 kuu wanazolalamikia, sio machinga. Wana hoja kweli za maduka ya Wachina na nyinginezo, lakini mwisho wa yote unatokea tu mkuu wa mkoa unajibu kana kwamba kwa vijembe fulani, na baada ya hivyo vijembe naongezea, jamani, alikuwepo Magufuli hapa, watu walitembelea meno, walitembelea meno. Lini, wapi? Kweli jamani, Kweli wakati ule wa Magufuli ulikuwa uwezi ukapita Kariakoo ukakuta majenereta yanaunguruma kama leo tu, utafikiri Kariakoo ni kiwanda. Leo hii enzi zile za Magufuli kuwa uwezi ukapita Kariakoo ukakuta majenereta yanaunguruma kama leo hii ambavyo umeme ukikata. Na umeme wakati ule sijajua kulikuwa kuna maajabu au ndo userious wa kiongozi, ila mimi naamini ni userious wa kiongozi. Userious wa kiongozi, umeme ulikuwa katikati ovyo. Ila leo hii unatokea mkuu wa mkoa unasema kwamba wakati wa Magufuli watu walitembelea meno, watu walitaabika. Yaani ndugu, mimi nikwambie, najua tunaweza tukaongea uhalisia wako, unaweza ukatuchukulia hatua yoyote utakayopenda wewe, lakini wewe jua unazidi kujichafua kwa kujaribu kumchafua Magufuli. Unazidi kuwa kiumbe ambaye unashuka thamani kwenye mioyo ya watu. Mimi nakwambia hii dunia ni bora uwe umenyoka, nyeupe we nyeupe, nyeusi we nyeusi. Uwe tayari kama akina Makonda wako tayari hata kukaa kwenye cheo siku moja, lakini sio tabia ya kuishi mtu fulani kusifia hata mabaya anayofanya. Huwezi kuwa na thamani. Nikwambie, wanadamu wana asili ya uungu ndani yao, wanampenda mtu anaishi maisha ya uhalisia, sio mnafiki. Leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Ogopa teknolojia wewe, ogopa teknolojia. Wakati wa Magufuli ulikuwa unaongea mengine, sasa unaongea mengine. Na aliyokuwa anaongoza Magufuli na anayeongoza mama yanaonekana wazi kwamba ni njia mbili tofauti. Misimamo yake, vipaumbele vyake, maeneo aliyokuwa na kazia ni utofauti na ya mama. Kwa uwezi ukataka hao watu wawili wote uwasifie na wakuone wewe mzuri, uwezi. Kwenye maisha lazima uchague uwe ni mtu unayejulikana kwenye sura fulani. Kinajua wengi wenu mnalinda vyeo na namna mbalimbali ambazo mnataka kuonekana ninyi ni wema, ninyi mnatetea wakubwa wenu. Endeleeni kuwatetea, lakini mnawatetea wakubwa wenu mkiwa mnachafua majina yenu katika nchi ya Tanzania na kwa wananchi wa Tanzania milele. Neema Kristo sio pamoja nawe. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, ikiwa katika hatari kubwa kurudi tena gerezani. Bwana yu karibu kuja. Mara na.
Wako watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili, najua uaminifu wake katika taifa hili, najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga, anasema we,
Mimi kwa nafasi yangu nitaendelea kumwenzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwangu alikuwa mwema, alikuwa mwalimu mwema na rafiki na baba. Sitamkana kwa gharama yoyote, kwa sababu alimpenda pia Mungu. Asante kwa pendo lako, na hakika nitamwenzi katika maisha yangu.
Eh?